Kwanza new look, umependeza na kipopo fulani hivi nani?
Atakao wa kwanza kupost.
Asante. Mambo tu American nice kidogo.
Yeah.
Yes. Sheila kusimamia michongo pima maji nini hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nafikiri ni sawa kuvifanya kwa sababu unatakiwa kuonekana.
Nice.
Yes.
Mi nachofahamu ni kwamba umeshafanya shows mikoani na almost mikoa mingi sana, lakini ninachokifahamu mimi ni kwamba hii inaweza ikawa ni show yako ya kwanza kubwa wewe mwenyewe kuifanya.
Yeah. Yeah.
Niko sawa kwanza?
Uko sawa, uko sawa. Unajua mara ya kwanza idea ilikuwa ni kwa ajili ya kufungua duka, na kama ambavyo unaelewa mimi ni balozi wa Joburg Classic Wear. So tunaenda kufungua duka, lakini tukapata idea kwa nini tusifanye kitu fulani kwa watu wetu wa Dodoma, kwa sababu wanajua sisi ni wanamuziki, sisi ni waburudishaji. Kwa hiyo idea nzuri, basi tukasema utaenda na nani? Ngana utaenda na ndugu zangu. Na ukijaribu kuangalia hao wote ni watu ambao na historia nao. Mtu kama Gigi tumetoka mbali, tumefanya vitu vingi, mara mpapapa manini madude kibao, Karen pia, sijui Moni tuna magoma naye, sijui Medi, tumekuwa na chemistry nzuri, so tukaona kwa nini tusiende kufanya na kitu. Kwa hivyo tumepanga Ijumaa asubuhi tutafungua duka, lakini usiku tutafanya performance, tutafanya show fulani. Sio yani show fulani, lakini sio ya kinyonge, itakuwa show kali na inaweza ikawa ni moja kati ya burudani kubwa kwa mwaka huu ambao imeenda kufanyika Dodoma. So mimi nafikiri tuko sawa.
Umejipanga kwa muda gani kuifanya hii show ambayo unaenda kuifanya, na unadhani itaenda kuweka alama gani kwenye muziki wako?
Hatujajipanga kwa muda mrefu, lakini tunaamini ni kitu ambacho tunaweza tukakifanya muda wowote tukiamua. So surprise za kutosha kama ambavyo tuko wengi unatuona, kwa hiyo wafike wapate burudani, kwa sababu lazima kila mmoja ataperform, lazima kila mmoja ataonyesha kitu ambacho ako nacho. Lakini mimi sina stress yoyote.
Hana stress, unamsingizia mtoto wa watu. Yuko poa.
Lakini tunaweza tukaishi bila stress pia, au mpaka lazima niwe na stress ndo mazingira mengine yaendelee?
Sasa labda sasa hivi anajaribu kukucomfort na nini, kwa sababu wewe mastaa wa kike wapo wengi sana, lakini Karen ndo kaona wewe ndo mtu pekee wa kukaa naye. Vigezo na masharti vimezingatiwa.
Karen unamwonaje?
Karen ndo jamani.
Ako poa eh? Basi tuko sawa.
Piskali.
Nitamwambia nini Gigi mimi?
Ni kwamba tu
Nitamwambia nini Gigi? Ndio maana niko na Karen.
Ataingiaje ingiaje kwa Gigi kwanza? Anaanzaje? Sasa hivi.
Sasa hivi mziki wa Gigi upepo wake ni Nigeria tu.
Mamangu mdogo Gigi Money anaelewa tumetoka mbali.
Yeah.
Kwa ndio maana niko na Karen hapa, najaribu kudiscuss vitu vile vitatu, collaboration nini.
Yaliyomo yanaweza akawepo.
Tunatengeneza chemistry ili hata tukiingia studio tutoe kitu kizuri.
Mambo yawe mambo.
Lakini Karen baba anasema it's either awe na mtonyo mrefu sana au kidogo awe hata kama age yake hivi. Marioo hivi tutaweza tukaelewana.
Mzee bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mzee yeye ana chaguo lake. Lakini yule ana mapenzi yake pia. Kwa mzee wangu yuko wapi? Mzee wangu yuko wapi niongee naye? Nionyeshe kwa mzee wangu wewe. Kwa mzee wangu ndio hivyo bwana. Sisi tupo.
Karen, kwenye sifa za wanaume unaowahitaji kama mume au mpenzi, Marioo yupo eh?
Sema vibabu na venyewe da. Kuna kile clip kinaonyeshwa, kisichana kinaonyeshwa mbabu mzee na kijana, nani handsome, anapata tabu kidogo da. Siwezi kuchagua vitu kama vile. Kwa hiyo haya maswali mimi siwezi kujibu. Maswali magumu.
Marioo unasikia, lakini tutafute hela ndugu yangu. Mimi natafute hela sana.
Maswali magumu. Sema hela zipo, hela hapa zipo.
Eh?
Hela hapa zipo.
Wazee ndo ana hela.
Sasa ndio kwa taarifa tulizopewa.
Msikalili maisha nyinyi.
Sio kila mzee.
Sasa hivi generation imehama, sisi ndo tuna hela.